Bidada kwenye send off yake bwana amempatia mume wake mtarajiwa zawadi, na ilikuwa ni zawadi mbili ambazo zimechukua uzito sana kwenye mitandao ya kijamii. Bidada akaona isiwe tabu. Anakuambia kwamba wakati wanaanza uhusiano yeye na huyu mumewe, alimkuta na gari, lakini kwa sababu bidada ni mfanyabiashara, mwanaume kwa sababu pia alikuwa na malengo ya kuja kuwa baadaye utakuja kuwa mke wangu, aliuza ile gari ili amuongezee mtaji kwenye biashara yake. Umenielewa? Kwa hivyo biharusi siku hiyo na yeye akaona isiwe shida, akamzawadia mume wake mtarajiwa BMW. Akasema bwana, kama mlikuwa hamjui, na zawadi hii mama yangu ndo akampe funguo. Mama, yani zawadi hii ni gari, zawadi hii utakabidhiwa funguo na mama yangu.
Yaani kwa tafsiri ni gari.
Haijaishia hapo, akaenda kutoa zawadi ya simu hizi macho matatu ambazo zimeingia sasa hivi, ile yenyewe wenyewe kabisa wanaita sijui ndo iPhone Pro sijui nini 16 nini na nini, wenyewe wanakuambia hapo katikati kuna nini.
Ah, tafadhali. Kuna kiploplo hapa katikati. Viploplo vimechukua sura kubwa.
Sasa najaribu kuwaza, we kuweza hata kama uliongezewa mtaji utakuta yakumbuka
Kumzawadia mtu gari.
Manake yeye aliuza gari yake ili akuongeze mtaji kwenye biashara yako, we kuweza?
Unajua kwa nini unajua kwa nini watu huwa wanakwama kwenye kutoa zawadi kwa upande wa wanawake? Huwa mnawaza sana kwenye kuachika.
Tunawaza kwenye kuachana na sio kwenye kuishi.
Yani huwa wanawaza sana akiniacha. Yani nimpe gari yangu akiniacha.
Unaonaga hata saa nyingine tu unaweza kuwa unapita barabarani, hivi vitu vipo sana. Unaweza ukapita barabarani labda nguo zinauzwa dukani labda nini, unaambiwa t-shirt mchukulie shemeji. Yani mimi nimnunulie akapendeza kae na watu wengine.
Yani kuna mawazo.
Tuna hizo sana hizo wanawake.
Ndio maana yani tangu tulivyoanza kwenye gengeni hapa nilikwambia nyinyi mna matatizo maeneo mengi sana. Sasa nafikiri tunaanza kuelewana taratibu, taratibu mnakuja tunaelewana hapa katikati.
Sasa kabla hatujazungumza yote ya kwamba sisi tuna matatizo gani, msikilize bi harusi hapa alivyokuwa akijinasibu wakati anatoa zawadi.
Wakati anatoa. Sawa.
Kipindi ambacho Matthew tulianza naye mahusiano, nilimkuta na gari. Lakini kwa watu wote ambao msiojua, baba, mama, kuna kipindi nilipitia changamoto za mtaji. Kwa ambao msionijua mimi ni mfanyabiashara. Kuna wakati unajua unapitia changamoto mpaka unakula mtaji. Lakini Matthew alithubutu kuuza gari yake ila nipatie mtaji. Kwa hiyo leo ile gari ambayo mume wangu uliuza tukaweka dukani, leo nimekabidhi gari nyingine.
Hii hapo BMW.
Lakini kwa zawadi hizi naomba mama yangu mzazi ndio akukabidhi funguo.
Asante. Tafadhali kaka usilie. Unanikumbusha watoto wangu wamefukuzwa ada. Usilie kaka.
Lakini pia mume wangu, kwenye kazi zetu hizi ambazo tunatakiwa kuzifanye, tunatakiwa tuwe tuna mawasiliano. Kwa hiyo mume wangu mtarajiwa, na kukabidhi hichi kidogo, hii ni iPhone 15 Pro Max, ikawe
Oh. Jamani nisikie makofi mengi na vigelegele.
ya basi. Sisemi kwamba tu uwasiliane na mimi, lakini nakuomba mume wangu mtarajiwa uwe active kwa wateja wako.
Amen.
Bwana huyu dada umemsikia alichokisema?
Nimemsikia.
Umemsikia mwishoni kwenye swala la simu, sijakupa hii simu tu kwamba uwasiliane na mimi, lakini pia uwe active kwa wateja wako, kwenye biashara zako.
Kwenye biashara zako. Na hapo ndo hizo pro ndo kapewa hiyo. Maana usipopewa pro bado hujashika simu.
Mara nyingi tumezoea sana sisi wanawake ndio huwa tunalia, lakini mimi nikwambie hapa bwana harusi alikuwa analia.
Kidume kamwaga.
Kidume kamwaga machozi we, kidume kamwaga machozi fanya siara huku kuna BMW, huku unaenda kuna mapro pro tena, we unafanya mchezo nini?
Ndio. Ndio. Umepewa. Zui niliona afu nikaipita tu nikaona ni kawaida.
Una kawaida.
Kumbe kidume alimwaga machozi.
Hey. Acha.
Kidume kalia, hakuamini
Awe.
ambacho kimetokea. Au ndo ile tunapanga ukifika pale mwaga chozi.
Aka unamwaga chozi sema kutarajia bwana.
Hakutarajia.
Kwa sababu wao ingekuwa na nini ndo tungesema katika ambao kwamba
Nikajua katika ile ukifika na kilio cha kupanga Zuu kinachelewa kufika.
we wangekuwa wenzetu tungesema ndo katika wale ambao kwamba
Japo huku mtaani kwetu Zuu tunaomba tu mbaki kwenye saa, sisi tutazipokea saa zenu, ili hata ikitokea nimekupa tatu Huwezi kuumia kwa saa 30,000. Utakuwa huna maumivu ya saa ya 30,000.
Kwa hiyo tuendelee na viatu, saa na zile picha zile, jezi.
Leteni tu viatu vyenu. Leteni.
Najua shabiki wa Simba na kutafutia jezi yako ya Simba, shabiki wa Yanga na nakutafutia na jezi yako.
Tutazipokea. Leteni.
Na siku hizi tumekuja na nani mpya.
Hapo kwa.
Nimeona sasa hivi kwenye maharusi. Maharusi wengi wanachokifanya, kama wewe shabiki wa timu fulani, ile jezi ile sikuandiki mobaba na kuandika mume wangu.
Na unaandika, unanipa cheo. Kwa pale kinakaa cheo.
Au nimeoa.
Yaani kwa
Ukivaa uko barabarani. Sasa kwa hiyo bora tubaki kwenye hizo jezi ambazo tunawaandikia nimeoa, ama mnataka magari. Chagua hapa, zungumza kwa niaba ya wanaume wenzako.
hiyo Zu, kwanza kabla ya kuzungumza mimi niulize swali, pete tuiamini sasa hivi?
Kwa hiyo bora tuvae nani?
Yaani kwamba imani na pete hatuna, tumekuja kwenye nguo kwamba nimeoa.
Unajua tukianza kuzungumza swala la pete hapa tutakaa sana.
Sasa Zuhura, unajua bado mnafeli kwa sababu kama nikiamua kuyafanya hayo nayafanya. Natoka na begi nyumbani, utajuaje? Nimefika katikati ya mchezo, sinabadilisha tu.
Ilo bagi si mimi naliona unapokuwa unaweka vitu vyako.
Si ndio hiyo, si wewe ndio umeniwekea nimeoa?
Jezi hiyo ndo unavaa leo.
Sasa wakati umeniwekea nimeoa, mimi leo nikitoka hapa naenda mjini kukutana na fundi nanili pale.
Au ndo unakutana koti. Maana sasa hivi jioni kuna baridi sana.
Hiyo nimeoa itaonekana saa ngapi?
Naomba na koti.
Acheni mambo yenu nyinyi bwana. Tukiamua kuyafanya tunayafanya, utulivu tuna uaminifu. Namna gani bwana?
Hata kama tukiwapa magari, hata tuwape simu. Una lipi la kumwambia dada kwa alichokifanya kwa mume wake mtarajiwa?
Ameonesha upendo na nimependa ana mawazo yenu. Ana kama mawazo ya watu wengine kwamba ikitokea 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 kaamini. Kwa mimi nampa pongezi.